Ninaomba mizimu, ninawaomba wakubwa, ninawaomba wazee, muweze kunipatia ilizi yangu. Ninawaomba sana sana sana, muweze kunipatia ilizi yangu ili niweze kukamilisha jambo langu, niweze kukamilisha mpango wetu. Ninawaomba wakulu, ninawaomba sana, ninawaomba. Ataizi akalesa sante mkwai na ataizi akalesa yakulu na ataizi akalesa na papata sante kalesa. Ninawashukuru sana mizimu, ninawashukuru sana. Ninakwenda kutimiza kazi, ninakwenda kutimiza agano. Asante sana.
Konso.
Abe mpenzi wangu.
Umeniita lakini mpaka sasa bado hujaniambia chochote.
Ni kweli nimekuita, kuna kitu nataka nikwambie. Kadononta alikuja hapa kuniletea taarifa kwamba ulipigwa na ulipigwa vibaya sana. Lakini ukuja kuniambia.
Konso.
Abe.
Yuko sawa. Kadononta. Ndio nilikuwa nataka nije nikwambie. Sema uliwahi kuniita. Amenipiga hapa.
Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Panauma eh?
Ila saizi niko sawa.
Rafiki yangu, nimekutafuta sana kumbe mpo huku. Ni kweli nimebakisha kiporo kimoja, nikasema siwezi nikakilaza, lazima nipeleke taarifa.
Taarifa gani?
Bwana Pelege, nimekutana na Amina kule, katoa tena msaada kamuokoa bwana Kawimbe, sio msukule tena. Hakika Amina amekuwa msaada sana kwenye hichi kijiji. Nikasema hizi taarifa siwezi nikazilaza, lazima nizilete kwenu ndo niende. Kwa leo nimehudumia. Ngoja niende zangu sasa.
Ina maana Kadononta, huwezi kuona watu wamekaa ukawaacha wamalize mazungumzo yao, unakuja tu kazi yako kuharibu mazungumzo ya watu. Toka hapa. Toka!
Toka!
Tumekuja kukupa pole bwana Kawimbe. Najua kilikukuta kitu kibaya, lakini Amina alikusaidia. Una bahati sana wewe.
Nashukuru sana Kadononta. Asante sana. Na
pole sana Kawimbe kwa kilichokukuta, kwa sababu umekaa wiki 2 kule, ulikuwa ukipitia mateso sana. Lakini katika kijiji chetu bahati nzuri tuna msamaria mwema na sio mwingine ni Amina. Kwa hiyo ameweza kusaidia ndugu yangu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwani walikuwa nakupiga? Samani lakini walikuwa nakuzaba.
Unajua Bwana Pelege, nikisema kuwa nilikuwa napigwa au nilikuwa nanyanyasika nitasema uongo. Kwa sababu yani kiujumla ni kwamba nilikuwa sijielewi kabisa. Nilikuwa sijijui kama mimi ni nani na nilikuwa nafanya nini, yani sielewi kiujumla. Nakuja kushtuka tu nipo na Amina.
Kawimbe, unataka kuniambia ulikuwa hujui ambacho alikuwa anakufanya?
Kabisa nilikuwa sijui.
Pole.
Asante. Kadononta, Pelege, tuachane nayo. Nilikuwa naombi, nilikuwa naombeni mnionyeshe wapi naweza nikapata uchawi, kwa sababu kitendo nilichofanyiwa hapa kijijini ni cha kunidhalilisha mimi. Nimezalilika kuwa msukule tena ndani ya wiki 2. Kwa kweli siwezi kukubali.
Cheketu cheketu Mtoto akilia Cheketu cheketu Mtoto akilia Cheketu cheketu Mtoto akilia Cheketu cheketu Mtoto akilia
Maepe. Mlete. Maepe. Mlete. Maepe. Mlete. Maepe. Mlete.
Washirika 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 Nimekuja hapa, nimekuja kuzungumza na nyinyi.
Tawile. Watawile. Tawile.
Naona ni kama mnaniletea mchezo kwenye kazi yangu. Niliwapa kazi ya kunikusanyia misukule mitano, lakini mpaka sasa sioni. Au mmeshindwa kazi niingie mwenyewe eh? Nipeni majibu yaliyonyooka washirika.
Samani mkuu, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kukusanya misukule mitatu, lakini kuna changamoto katika hiki kijiji. Kuna binti mmoja ambaye anaitwa Amina ndio anatuharibia kazi yetu.
Ni uzembe, ni uzembe, ni uzembe. Nasema ni uzembe. Kodi kodi about time wa juan. Ni uzembe.
Nilikuwa naombeni mnionyeshe wapi naweza nikapata uchawi ili nile sahani moja pamoja na hao walionifanyia hiki kitu. Mbona mimi sina makosa eh? Sina makosa. Pelege, unanijua vizuri. Kadononta, hata wewe unanifahamu vizuri kabisa, lakini natamani nilipize kisasi. Moyo unaniuma, unaniuma. Pelege, naomba nionyesheni wapi naweza nikapata uchawi. Kadononta, nisaidieni ndugu zangu, nyie ni ndugu zangu.
Lazima iume, lazima iume. Wiki mbili inauma, inauma sana, ila pole, tazoea. Pole Kadononta. Unamshaurije? Maana wewe kwa umbea au jambo, kwa hiyo maliza hili.
Kama mnavyonijua mi kazi yangu ni kuwapa furaha. Bwana Kawembe, kuna kijana anaitwa Loham. Ni mchawi huyo. Kuna siku ajibadilisha kawa chatu. Yaani ni mchawi balaa. Hata usihangaike. Mi kuna wakati ananifunzaga na mimi uchawi kidogo. Kwa nina uwezo wa kuwa wayo. Huyo ukimtafuta atakusaidia. Maana walivyokuweka msukule walikufanya kitu kibaya. Unaweza ukaenda kwa huyo Loham. Bonge la mchawi. Anatisha.
Sema Loham. Loham. Oh, namfahamu. Ina maana unataka kuniambia kuwa Loham ni mchawi?
Ndio.
Sawa. Haina shida. Nadhani Pelege, Kadononta, nawashukuruni sana na nawahakikishieni nikitoka hapa mguu wangu ni kwa Loham. Lazima nifanye chochote ili niwaonyeshe kuwa inauma. Nawashukuruni sana.
Ina maana wote hawapo. Sasa watakuwa wameenda wapi?
Watu wawili, kozi la mtu mbili ninaloliamini Zawadi. Mnashindwa kweli kukabiliana na kijana mdogo kama huyo? Mnaniletea habari za binti. Huo ni uzembe. Sisi kijiji cha jirani tunajitahidi, tunakusanya misukule mingi sana kwa ajili ya kazi zetu. Ni kwa nini niwape kazi mshindwe? Huo ni uzembe.
Samahani mkuu, tunaomba muda, tutalimaliza hili.
Shaka, Zawadi, ni muda gani mnautaka? Ni muda gani mnataka niwapatie ili muone mnastahili kupewa muda? Nimewapa muda mrefu sana. Sasa natoa agizo, sio muda tena. Unanisikia Shaka? Zawadi, unanisikia? Kuanzia sasa nahitaji misukule mitano haraka sana, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi hapa hapa kuhakikisha hii kazi inakwenda kwa wakati maalum. Tunaelewana? Tunaelewana? Sihitaji uzembe tena mimi katika kazi. Nahitaji kazi, kazi. Tuondokeni katika majukumu mengine.
Mume wangu, ile hazina nimeipata. Twende sasa nikakupatia hizo nguvu.
Sawa mke wangu.
Nyie mabwana, kuna kazi nataka niwape, lakini kazi hiyo ni ngumu sana, inahitaji umakini wa hali ya juu. Pili, inatakiwa tuwe wasiri. Tunaelewana?
Ni kazi gani hiyo?
Nyie kwanza niambieni, mpo tayari?
Wewe tupe tu kazi. Sisi hamna kazi ambayo tunaikataa kuifanya. Tupe kazi hiyo.
Bwana Kawimbe, mpo tayari?
Kama kazi inafanyika si tunafanya tu.
Sasa kazi yenyewe, kuna kile kibwana kifupi kifupi kile.
Shaka.
Ya. Sasa yule bwana Shaka, kuna kitu alichonifanyia sitakuja kusahau maisha yangu yote.
Kitu gani hicho?
Taratibu. Unajua yule bwana mimi nataka auawe. Mimi niko tayari kutoa mazao yangu yote niliyolima mwaka huu. Nimelima heka 2. Mazao yangu yote nitawapatia. Maana yake nini unamaanisha?
Wewe unamfahamu Shaka?
Nakafahamu vizuri.
Unamfahamu?
Vizuri.
Unamjua? Wewe unamjua Shaka wewe?
Sasa si useme wewe unamjuaje? Kadononta.
Mimi sipo. Mimi siendi.
Yaani haya, mimi nakula vizuri. Haya, nitaki matatizo ya nini? Ya nini? Wala. Misingili. We. Alimgaragaza huyu bwana, alimfinya, akamfinya, anapiga huyo. Kaone na ufupi wake ule, kanapiga. Mimi wala nishindwe kula ugali zangu.
Mume wangu, hazina yenyewe ndio hii hapa. Naomba ushike juu ya mikono yangu ili niweze kukupatia hizi nguvu.
Kwa hiyo mimi naona hiyo kazi ungempa Kawimbe. Kwa sababu Kawimbe anakazidi kwanza urefu, anakazidi yani kila
Pelege, tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Nani apewe kazi? Eh? Nani? Kwa kazi ipi? Nimekosa nini mimi? Kwa sababu gani? Yule Shaka yule. Mimi moto wao naufahamu vizuri. Sawa? Ufahamu vizuri kabisa. Bwana Lwam, kiukweli mimi niseme tu kiukweli, hiyo kazi Kwangu mimi naona kama haiwezekani. Kwa sababu gani? Mimi kweli nataka yule afe, tena sio yule, wote nataka wafe. Kwa sababu gani? Wale ni wachawi. Hivi hizi wiki kama wiki tatu hivi hujasikia mimi nilifanywa msukule?
Nilisikia.
Haya, sasa kama ulisikia ndugu yangu, mimi narudi kufanya nini pale? Sasa aliyefanya vile ni mke wake. Je, huyo bwana Shaka? Na inavyosemekana taarifa za yule mke wake kuwa vile aliyemfanyia vile mpaka akawa mchawi kigagula ni mume wake Shaka. Leo hii unataka tukamue Shaka. Kweli mimi natamani, lakini labda tutafute mtu mwingine afanye hiyo kazi.
Mimi niwaambieni kitu kimoja. Yule uchawi alionao hauwezi kushindana na upanga. Ukienda naye kwa uchawi ndio atakushinda. Lakini sisi tunaenda na mapanga na marungu, atatushindia wapi?
Bwana Kawimbe hajakueleza vizuri. Na sio kugeuzwa tu msukule, aligeuzwa akawa mama kuku na jogoo akampanda. Sijui alimfanya nini.
Sijaipenda hiyo. Yaani sijapenda kabisa.
Wewe bwana Kadononta, hakuna asiye kujua. Wewe si ndio mwanaume muongo hapa kijijini? Mwanaume mwanamke tu wewe. Muoga kupitiliza. Utakuwa mwanaume wewe kama wewe. Kazeni vijana. Hii kazi ya kiume, mbona dakika ngapi tu chapu kazi imeisha?
Loam. Pelege pamoja na Kawimbe. Ngoja niende maliwato kidogo, tumbo limenibana.
Loam, Kawimbe. Kadononta sio mgeni. Mnamjua vizuri. Sina imani na hapa. Naombeni tuondoke.
Rosa, Rosa, Kafara, Rosa, Rosa, Rosa,